Wanavaa uzushi, wanavaa umbea, wale wanabonga tope, mi nawaombea. Mtaishi miaka nyingi, mone niko on air, hata mkibonga mibado you see I don't care. Nacheza chini, 50 zangu ni zangu tu, hata mnifunge mdomo mibado Mungu tu.
Tuko on air 1 Million Entertainment. Leo tuko na the beautiful, beautiful. It's been a minute, Esther. Mambo vipi?
Poa sana.
Ukoje?
Niko fiti.
She's a makeup artist. When you talk about beauty ni kila kitu. She works in a spa hapo Daima Towers. So Esther, tell us yourself bwana, tuambie kitu. Karibu kwa show.
Asante. I do makeup the way umesema. Beauty, yani everything that entails beauty from your head to toe.
From your head to toe. Unasema Bishop akikuja anafanyiwa head massage, anafanyiwa
Facial, scrubbing, Yeah.
facial, scrubbing.
Anaunda makucha anatengeza.
Amazing. So leo unatufanyia nini, Esther?
Leo napaka sly makeup.
Okay.
Yeah.
Tunataka tuone vile unafanya the whole process from start from this before to after.
The base to Yeah.
Amazing, amazing. So tuanze ama vipi?
Yeah, tuanze.
Yeah.
As you can see, ako without anything. This is the before look. Sasa we're going to start with ku shape eyebrows. Yeah, just a quick shaping of eyebrows. Yeah. So nitaanza. I'll first sanitize.
Unapiga sanitization.
Yeah, it's important.
Very important.
Yeah.
For those who are interested in makeup, sanitization is very important because she want to use a sharp object. So at least sanitizing is very important.
It's important. So hapa naendanga to step. It's really delicate. So unafaa ukuwe umeconcentrate. Eyebrows unajua hiyo ndio the look of the face. Sasa when someone sees you at first, ana notice your eyebrows. So zikikaa weird, utakaa weird the full face.
You cannot get a second chance to make a first impression. So that's your this first impression.
First impression of your face.
Mtu akikujudge mara ya kwanza hivyo, hutawahi change.
Hautachange.
Eyelashes yako ikaa kombo, anajua ule eyelashes kombo.
I like to start with eyebrows. Though other people wanaanzia, they do the face then wamalizie eyebrows. But I prefer to start with the eyebrows first.
Okay. So it's not the procedure depends with the person.
Yeah, depends.
As long as you master the basics. So you can start anywhere you want.
Yeah.
Yeah, okay. So that's a brush or something?
These are, yeah, it's a brush. Zinakuwa na majina lakini me I'm not good with those names.
Oh, you're not good in names sana, but
But I know their uses.
They're okay. How you been, Esther bana? Umepotea kidogo.
Umepotea? Nimekuwa tu shughuli shughuli busy. With this economy inabidi you move around.
You move around looking for greener pastures.
Yeah. Kilala, utaamka Kenya imeenda.
Inauzwa, ikiuzwa isiuzwe na wewe.
Hizo na mimi. Hizo mimi nikihama nikienda kwingine.
Amazing. Umekuwa kwa scene, nimekuwa nikikuona kwa events, kwa concerts.
Yeah. Today it's been long since.
It's been long, it's been long. Ndio that's why nakuuliza, hey Esther. Umepotea kumbe you are doing good.
Yeah.
Naona unafanya kazi poa.
Asante. So, because she has natural eyebrows ni poa, hauchongi sana.
Ako na natural eyebrows na ni poa. Hiyo ni point kali sana. Hauchongi sana.
Yeah. Yo, unaona sasa ukipaka eyebrow, ukiweka eyebrow pen, ukichora na eyebrow pencil. Kama unapata nywele zimemea zimekuja kuja huku, itakuwa tricky for you to draw itoke perfect. Hizo hairs zitakudistract. Sasa ukitaka vizuri you just shape kidogo. Hizi excess hairs zinakuanga hapa hivi.
So umelearn hii beauty for how long?
I think
Na ume practice for how long?
I started doing makeup 7 years ago.
7 years ago.
Yeah. I had an interest for beauty. So I didn't go to any school to learn about makeup or beauty. I taught myself through online, seeing videos of a lot of people.
Through online.
Okay, then I didn't know the product, so I started watching videos and then I bought them.
One by one tu. Na unanunua and you know they use kazi yake.
Kazi yake. Yeah.
Yeah. So because her eyebrows ni dark, you use a darker pencil. For those who have lighter eyebrows, maybe brown or dark brown, unatumia brown.
Oh, so depending with
The color eyebrows.
The color of the eyebrows.
Yeah.
Wow.
I want them to look natural. Zikae tu zimechorwa.
Kidogo sikuoni na msanii siku hizi.
Msanii yupi?
Msanii ulikuwa na yeye.
Kila mtu anafanya shughuli yake.
So Esther ali separate na Mzalendo.
Yes.
You to make it clear for our viewers to know.
Indeed.
But she's still doing amazing.
Almost a year now.
Almost a year. But I see you're doing good kabisa.
Yeah. Doing my best.
Kabisa.
Eyebrows ndio ina take time sana.
Okay.
Yeah.
Umesema hiyo ndio ina make inapatia mtu impression, the first impression.
The first impression. Eyebrows.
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 Eyebrows inafanya mtu ako inaweza onyesha mtu ako happy, inaonyesha mtu amekasirika, the way iko shaped. Unaweza pata tu mtu anacheka lakini eyebrows inaonyesha ni kama ako Sad.
Analia. So eyebrows. Hiyo tu ndio kila kitu. Unajua you can draw eyebrows and not do makeup. But utakaa tu vizuri.
Utakaa tu vizuri. Now you're on the
I'm clearing, na clear ndio shape itokee vizuri.
Ona clear. Hiyo sasa inaitwa nini?
Ni concealer.
Hiyo ni concealer.
Just a Concealer.
Just a concealer. Unajua for our viewers to understand, ndio unajua hiyo ni concealer. So you're clearing, eh?
Yeah.
Zile parts zenye
Ndio itokee, ndio ipop.
Ndio pop hiyo Oh, okay.
The look.
So yeah, naona ina pop. Leo model wetu Sly, our Miss Africa second runners up. Ame raise flag sana juu ya yetu. Nashukuru sana Sly kwa kufika. Naona ata pop, ata pop. Ama vipi?
Amezoea kupop champagne.
Amezoea kupop champagne, eh?
Leo amepop.
Leo ata pop yeye, leo yeye ndio ata pop yeye mwenyewe champagne. Amazing.
Difference ya hii eyebrows ya kuchora na ya kubandika ni nini?
Ah, kuna eyebrows ya kubandika.
Bishop hapo. Bishop.
I think iko, but sijaona tena. Kuna hii eyebrow ya kuchora permanent microblading.
Microblading ile.
Ni kama kuna how will I explain?
Oh,
It's like yani unachora kama tattoo.
Kama tattoo.
Unaweza kaa hata one year.
Kama tattoo. Microblading.
Yeah, microblading.
Kushinda hii.
Eh, Expensive.
That's very expensive, yeah. Expensive. So you're dating?
Yeah, I am dating.
We move on kidogo.
You move on. You have to.
You have to, eh?
Yeah.
Okay. Jo, most ladies wanasemanga they are dating, maybe they are not, but we respect what you say. Nashukuru.
Unasema tu kweli vile iko.
Mm?
Sema kweli vile iko. In case nakuwa watched, usiseme ulinideny kwa public.
Ah, yeah, unasema tu vile iko.
Yeah.
Eh, but she's not married. Unajua there's dating and there's marriage. Star, she's wanasemanga if you don't have a marriage certificate, you're single. But they are getting to know, she's getting to know somebody, si ndio?
Yes.
Mnajuana so that ionekane kama itafika mahali ama vipi.
Ndio.
Na tunakuombea sana, Esther.
Asante.
Amazing, amazing. We're still popping the eyebrows so that they can be clearly seen. Esther amesema eyebrows are very important. Zinapatia mtu the first impression. Kama zikufanya mzuri, hazikufanya mzuri.
So, next step.
Next step, eh?
Yeah. I will clear any excess oil.
We're clearing any excess oil.
Our model, she's oily.
No.
She's not. Kuna wasichana wengine wanakuwa ni kama wamedeep fryiwa. Ours is not, she's Neutral.
neutral.
Lakini lazima uclear.
Lazima. Sasa chini hapo. Nasikia kwa nini?
You follow up some makeup artists in the world maybe?
Yes, I do.
Okay, kama kina nani?
I know of like two. Moja anaitwa Stephanie Cherono.
Stephanie Cherono ako Nairobi?
Nairobi.
Stephanie Cherono.
Then there's another one anaitwa Sly.
Oh, Sly.
You know the second name, but she's Sly.
Oh, okay.
Nairobi too. I love their work.
Anafanya kazi poa.
At least ukiona look unasema, "Ah, who did that makeup?" Unaona ni kazi poa. Unaona? Yeah.
Okay.
So this is primer.
That is primer.
Copy.
We're doing primer.
Yeah.
Nimeona celebrities pia wana try ku come up na products.
Yeah.
We saw Rihanna, she launched a product.
Yes.
And beautiful, beautiful.
Selena Gomez.
Nikita Kering.
Nikita ako na product yake.
Alikuwa, I think alikuwa, she's the ambassador for the product, I think so. Nimeona Amber Ray pia ame release products za watoto after revealing the face of mtoto wake. So Sly sema mtoto anaitwa nani?
Africana Akinyi Rapudo.
Mtoto anaitwa Africana Akinyi Rapudo. Umesikia, Bishop?